Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri Mkuu Kivuli wa ACT Wazalendo Isihaka Mchinjita ametoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama mipaka kwa kuzuia kuenea kwa vurugu na biashara haramu ya silaha na kuweka usalama mikoa ya kusini ya Tanzania kutokana na hali ya kutokuwepo ya utulivu nchini Msumbiji. Ameyasema hayo wakati akitoa tathmini ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu maamuzi ya utendaji wa serikali na taasisi zake zote katika ofisi ya makao makuu ya ACT Wazalendo Magomeni jijini Dar es Salaam.
Hali ya kisiasa nchini Msumbiji ambayo si shwari, hasa baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 15, 2024 ambayo yalikataliwa na upinzani huku yakishutumiwa kwa udanganyifu. Hali hii inatia wasiwasi mkubwa kutokana na vifo vya mamia ya raia wasiokuwa na hatia waliopoteza maisha katika maandamano dhidi ya matokeo haya, pamoja na mauaji ya viongozi wa kisiasa ikiwa ni pamoja na mkuu wa shirika la upelelezi la taifa. Kama majirani tunashirikiana tangu historia ya mapambano ya ukombozi wa Tanzania na Msumbiji. Ni jambo lisilokubalika na dhambi kubwa kwa kutochukua hatua, wakati Msumbiji, taifa ambalo linapakana nasi kwa mpaka wa kilomita 850, ule mpaka ambao unatenganisha sisi na Msumbiji ni uwanda wa kilomita 850 tunapakana nao. Kwa kile kinachotokea Msumbiji kina athari ya moja kwa moja katika nchi yetu. Hali ya kutokuwepo kwa utulivu nchini Msumbiji inaathiri moja kwa moja Tanzania, hasa katika mikoa ya kusini ambayo tayari imeathiriwa na ugaidi kutoka jimbo la Cabo Delgado huko Msumbiji. Machafuko zaidi yanaweza kusababisha kuongezeka kwa wakimbizi na hatari ya usalama kwa jamii za Mtwara, Lindi na Ruvuma. Tulitoa wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha usalama wa mipaka kwa kuzuia kuenea kwa vurugu na biashara haramu ya silaha na kuweka usalama wa mikoa ya kusini ya Tanzania. Aidha, tulitoa rai kuhakikisha raia wa Tanzania wanaoishi katika miji mikuu na miji mingine ya Msumbiji wawe wanalindwa. Tunaendelea kuihimiza serikali ya Tanzania kuchukua hatua ya kuongoza mazungumzo ya kina na ya wazi kwa kushirikisha wadau wote wa Msumbiji na kuhamasisha chama cha Frelimo kushiriki kwa lengo la kujenga. Lakini mwisho tunaitaka pia Tanzania ijifunze kutoka kile kinachotokea kule Msumbiji. Frelimo kama ilivyo CCM ya Tanzania imeongoza kwa muda mrefu Msumbiji. Inajaribu kujiaminisha kwamba wenyewe ndio wana haki ya kuongoza serikali ya Msumbiji kuliko watu wengine bila kujali matendo yao kwa wananchi wa Msumbiji. Leo Msumbiji haikaliki. Inarudi leo viongozi wake wanakimbia. Mkurugenzi wa shirika la upelelezi Msumbiji ameuawa. Kuna unstable. Watanzania wameshuhudia haya Msumbiji, Watanzania wameshuhudia haya Kenya. Ni muhimu sana kwa taifa letu kushiriki kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba amani inapatikana kwa jirani zetu ili kujilinda, lakini pili kujifunza kwamba hali inapokwenda hivi kwa kuminya demokrasia, maana yake ni kwamba Watanzania hawatakuwa wajinga. Iwe wao walishiriki kwenye ukombozi wa mataifa haya. Watu wa kusini walishiriki ukombozi wa kupigania Msumbiji kwa miaka 15 baada ya taifa letu kuwa huru, wakitraini askari wa Frelimo kwenda kupigana na Mreno kule Msumbiji. Leo ni kujidanganya kusema kwamba Watanzania watashuhudia raia wenzao wa Msumbiji wakipigania haki zao, lakini raia wa Tanzania watageuka kuwa ni mbuzi wa kafara, wakishuhudia ndugu zao wanauawa, wakishuhudia haki zao za kuchagua viongozi zinaporwa na wasiwe na chochote cha kufanya. Ni wakati wa kujifunza, kuwafanya Watanzania wajue kwamba wajibu wa kuishi huru kwenye taifa hili ni wajibu wao, na kuwa kila Mtanzania kwenye nchi hii anafurahia kuwa Mtanzania kwa sifa ya kwanza ya kuwa raia, na hakuna raia daraja la pili. Raia wote wana haki zinazostahiki. Wale ambao wanajidhani kwamba wao ni bora kuliko wengine, itakuwa ni wajibu wa Watanzania kuwaelimisha kwamba hili ni taifa letu, wazee wetu walitumia muda wao, mali zao na pale ilipobidi hata damu zao kuhakikisha kwamba tunakuwa huru na tunakuwa na taifa ambalo tunajivunia nani ni kiongozi wetu, mchakato wetu wa maendeleo unakwendaje na hatua tuliofikia kama taifa, ili kila Mtanzania afurahie kuwa ni sehemu ya taifa hili. Mwaka huu kwetu sisi ACT Wazalendo Kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri ni mwaka wa mosi kupigania mageuzi ya kidemokrasia kwa kuhakikisha tunakuwa na tume huru ya uchaguzi na mifumo bora ya sheria kwa kupinga sheria kandamizi na za kinyonyaji juu ya haki za watu. Lakini pili, huu ni mwaka wa kuweka mazingira ya kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote kwa kupigania haki za ardhi kwa wananchi wote, kupigania huduma za matibabu kwa wote, kwa kuendelea na madai ya hifadhi ya jamii kwa wote. Lakini tatu, kupigania haki za wafanyabiashara ndogo ndogo na kuhakikisha bei nzuri za mazao kwa wakulima. Tanzania yetu ina uwezo wa kufanikisha mambo makubwa. Tukiungana kama taifa, tunaweza kushinda changamoto hizi na kuleta mabadiliko tunayoyahitaji. ACT Wazalendo ni sauti ya matumaini na mabadiliko ya kweli. Huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa pamoja, kuungana, kupigania haki na uwajibikaji. Sote kwa pamoja tuwajibike kushinikiza mabadiliko, kwa sababu mustakabali wa taifa letu uko mikononi mwetu. Kuwa sehemu ya mapambano haya, simama na ACT Wazalendo ili Tanzania yetu iwe mahali bora kwa kila mmoja wetu. Ni wakati wa kusimama pamoja, kupigania haki zetu na kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Naomba mshirikiane nasi, tumaini bado lipo na mabadiliko yanawezekana. Tuna Watanzania wengi sana ambao ni maskini, wa kutupwa na hawamudu gharama za matibabu. Tulishauri ACT Wazalendo namna bora ya kuwafanya Watanzania wote wawepo kwenye mfuko wa bima ya afya ni kwa kuwaingiza Watanzania wote kwenye hifadhi ya jamii na serikali kukubali kuwajibika, ili tuwe na fao la bima ya afya na kila Mtanzania aweze kunufaika na kutibiwa kwa mujibu wa tatizo alilokuwa nalo na sio kwa mujibu wa fedha alizokuwa nazo. Unapokuwa na mfumo wa bima ambao mtu atatibiwa kwa mujibu wa fedha aliyokuwa nayo, bima inakuwa haijamsaidia kwa sehemu kubwa huyo Mtanzania ambaye msingi wa bima ni kuja kumuondolea gharama kubwa za matibabu katika kipindi ambacho hawezi kumudu kujitafutia chochote katika maisha yake.
Aidha, Mchinjita amewataka wananchi waungane na kupaza sauti zao kupigania haki na uwajibikaji ili kushinikiza mabadiliko kwa kuwa mustakabali wa nchi upo mikononi mwa wananchi.